Nyosha kidole juu. Jua kwamba the long wait is really over. Yaani kule kusubiri ambapo tumekusubiri sana kumekwisha sasa. Yalibaki masiku, yakabaki masaa na sasa zimebaki dakika chache kesho kufika na kuweza kusherehekea shughuli yetu sisi ya kukabidhiwa kombe letu. Wananchi wamekuja kuchukua hati zao, wamekuja kuchukua vibali vitakavyowaruhusu kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu uweze kuwasikiliza wananchi wenye nchi yao wewe. Eh bana, mzee wa majani, uko vizuri?
Fresh, mambo vipi?
Ili mzee wa majani ndio jina lako ama vipi?
Mimi naitwa Pastori Flowers Designer, mtengeneza mauzuri. Hii inaitwa Garden Suit ya ubingwa.
Okay. Garden Suit. Garden Suit nimeikuta kwenye kituo hapa cha tiketi.
Tuko hapa Jangwani. Tunakata tiketi, kesho tukutane umutu.
Kesho humu tu.
Umutu.
Kwa Mkapa humu tu.
Umutu.
Eh bana, unatarajia kuona kitu gani hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kesho natarajia kuona, kwanza tunao furaha kubwa sana kwa kupata ushindi tulionao. Na ubingwa lazima uwepo.
Bingwa.
Na afu kingine, unajua kwa ubingwa ambao tuko nao kama huu ni kwa neema ya Mungu. Hatuwezi tukasema kwamba labda ni kwa uwezo wetu sisi. Hapana. Kwa ubingwa ambao tunao sasa hivi ni kwa neema ya Mungu, wala sio kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hatuwezi tukapandisha mabega sana.
Shangu njoo.
Unaona?
Njoo shamba na simu. Njoo kwanza, njoo huku.
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo hapa wananchi wamekuja kukata tiketi hapa. Kesho tukutane humu tu, na mimi ndo mhamasishaji.
Okay, mimi nikutakie kila la, nitakuja kwenye humu tu.
Unaona? Wa wananchi. Humu tu. Humu tu.
Nitakuja kwenye
Piga picha na Yanga ukavimbe Insta. Piga picha na mimi kaenda kavimbe Insta.
kila la heri kaka.
Pamoja.
Shangu salamu alaykum.
Wa alaikum salam sheikh.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Allah.
Wewe umevaa jezi juu ya jezi juu ya jezi.
Ni kweli nimevaa jezi kweli.
Eh bwana, hizi raha hizi zitakuja kutuua.
Naam. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, lakini jambo la pili tusiwe wachoyo wa fadhila, lazima tumshukuru Engineer Hersi Said kwa mambo ambayo anafanya ndani ya klabu kupitia kampuni ya GSM. Nafikiri wanatufanyia mambo makubwa sana. Unaona watu tunavyopendeza, tunavyoshine, umeelewa vizuri.
Tunapendeza, tunanenepa.
Tunanenepa. Alafu katika kitu ambacho kimenishangaza, unapita mtaani, unasikia mtu anakuita Machiri, samahani kidogo njoo. Unamkuta mshabiki wa Yanga anamwambia mshabiki wa Simba, sisi tumechukua mara 30. Mshabiki wa Simba anakataa.
Arabisha.
Wakati unatokea pale umevaa hii jezi ambayo inamaanisha kabisa nimechukua mara 30, anaiona anakuuliza, eti Machiri, nyinyi mmechukua ubingwa mara ngapi?
Mara ngapi?
Ni jambo la kushangaza sana, lakini kwa kweli naam.
Wanatushangaza. Eh bana Machiri, nimekukuta hapa kwenye kituo cha tiketi. Ushapata tiketi yako?
Tiketi nachukua hapa na nafikiri nikitoka hapa pia nataka nikate na tiketi ya kwenda Zanzibar kwenda kuangalia mechi yetu ya finali kwa sababu ilipo Yanga na sisi tupo. Nafikiri sisi ndo, kama kuna watu ambao wanaumia na Yanga mimi ni mmoja wapo, na kama kuna watu wanafurahishwa na Yanga mimi ni mmoja wapo. Pande zote nipo. Ikiumia Yanga nimeumia mimi, ikifurahi Yanga nimefurahi mimi, ndio.
Kesho tuna humu tu pale Benjamin Mkapa. Tunaenda kushangilia humu tu, humu tu.
Humo tu.
Umejipangaje? Utakuja na familia? Maana kuna matukio mengi kesho.
Ni kweli.
Tunashuhudia helikopta, tunashuhudia helikopta inafanya parade, tunashuhudia mkesha kesho, lakini pia kesho kutwa tuna parade nyingine.
Naam.
Umejipangaje kwa matukio haya yote?
Binafsi mimi na tawi langu la wakali wa mzunguko tumejipanga vizuri na nafikiri saa 1 asubuhi tutakuwa safarini kuelekea ndani ya viwanja ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya shughuli zetu. Lakini yote kwa yote ndani ya Mkapa pale ni humu tu, humu tu, hamna kitu kinachoendelea zaidi ya humu.
Humu tu, humu tu, humu tu.
Wakali wa mzunguko tuko pamoja kuisupport klabu na tutapiga parade na mwanzo mwisho.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana Lowatani, tuko pamoja.
Kila la heri. Eh bwana wananchi.
Asante sana.
Bwana wananchi njooni bwana, tuhamasishe wananchi zetu akate tiketi. Njoo tuzungumze, njoo na dada pale kwanza. Na wewe mwananchi mzee wangu. Safi. Kwema.
Kwema, mambo vipi?
Karibu sana makao makuu Jangwani.
Asante.
Bila shaka kilichokuleta hapa ni tiketi.
Ndiyo, tiketi ndo nayakata hapa.
Umepata tiketi? Ah, unakata tiketi na familia. Habari? Uko vizuri?
Safi, niko vizuri.
Eh bwana, mmevaa wote jezi, amekushawishi ama wewe ndio umemshawishi mvae jezi leo?
Wote sisi wananchi.
Wote wananchi, familia ya kiwananchi. Sasa kesho kutwa kuna mkesha kesho manake Jumamosi. Tukishacheza mechi yetu tuna ubingwa wetu tayari. Kuna mkesha mpaka asubuhi. Mtakesha?
Mapema tu.
Sisi tunamuunga mkono mwenyekiti wa wasemaji.
Kwamba mtakesha.
Mwenyekiti katuambia tunakesha asubuhi, tunaamka na supu, tunaendelea paredi.
Tunaendelea na paredi. Bwana, nyinyi familia mmejipanga kabisa kukesha.
Paredi waka. Wote pamoja.
Kesho mnatarajia kuona kitu gani? Kitu gani mnafikiri kitawakosha zaidi?
Kesho surprise aliyotuambia mwenyekiti wa wasemaji, kombe kushushwa na helikopta.
Kesho kombe kushushwa na helikopta.
Alichonikosha zaidi ile helikopta sio kwamba itakuja hapa tu uwanja wa Taifa, inaenda kwanza hadi kwa mai wetu kule.
Inaenda kama yetu. Alafu kimo, unajua kimo itakuwa kimo gani?
Wanaishusha, wakamwambia kimo itakuwa kimo cha mbuzi, wanaishusha.
Kimo cha mbuzi.
Wataishia kuliangalia tu.
Wataishia kuliangalia, kuligusa waliwezi, kuligusa waliwezi.
Kulichukua ligusi.
Okay.
Linarudi mabingwa nakabidhiwa.
Sawa. Dadangu, waambie wananchi ambao bado hawajakata tiketi. Hapa naona watu wamekuja wengi sana. Ongea na mwananchi ambaye bado hajakata tiketi, kesho mambo yatakuwaje?
Wananchi, kateni tiketi, mambo ni moto kesho.
Mambo ni moto.
Moto moto.
Kuna watu
Mwenye mke mshike mkeo kesho kwa Mkapa mapema tu.
mosha mshika wako. Kila la heri jamani.
Asante sana.
Lakini pia mzee wangu umekuja hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Bana mzee, umekuja saa ngapi hapa makao makuu?
Hapa makao makuu nafikiri na siku ya nne leo niko hapa kwa ajili ya hapa.
Uko hapa hapa.
Leo ni siku ya nne.
Okay.
Kutoka Morogoro Ngerengere.
Umepata tiketi ya kesho?
Ndio nataka kukata sasa.
Ah.
Ili na mimi niwape changamoto tawi letu la Ngerengere walioniwakilisha kuja hapa.
Okay.
Kwa hiyo
Unazungumziaje tukio la kesho la kukabidhiwa ubingwa wetu? Tumepambana msimu mzima na kesho ndo tumechagua siku ya kukabidhiwa ubingwa wetu ambao tumeupata.
tukio la kesho ni la kukata na shoka.
Okay.
Asio mwana abebe jiwe.
Sasa bebe
Halina upingamizi. Furaha kwenda juu.
Furaha kwenda juu.
Yanga DaimaMbeleNyumaMwiko.
Mwiko. Eh bana, kipi kinakugusa?
Ndio.
Yaani kipi ukikiona wewe Young Africans moyo wako taabani, kitu ambacho kinakufurahisha sana hapa Yanga?
Sawa sawa. Kwanza Yanga ni kama iko kwenye damu tokea na miaka 12.
Okay.
Na hata hili jengo mpaka uwanja wa ufunguzi ndio sisi, ila hatukuwa na elimu ya kuweza kuwa viongozi.
Okay.
Kwa hiyo inavyoniuma Yanga, sisemi mfano wake chochote kile.
Okay.
Na tena kwenye damu ukiikamua inatoka kijani pamoja nyekundu.
Yanga ipo kwenye damu yako. Mimi nikutakie kila la heri.
Na
Kesho utakesha?
mimi nimetoka Morogoro Ngerengere kuja hapa.
Kuna mkesha manake kwa ajili ya Yanga.
Mimi sina ndugu hata mmoja hapa.
Okay.
Nalala vichochoroni, begi naweka vichochoroni kwa ajili ya hapa Young Africans. Kwa hiyo kesho au leo mimi mkesha mpaka namaliza shughuli yote ya kupokea kombe.
Yaani mpaka unahakikisha kombe tumeshakabidhiwa limeingia humu ndo mambo yako yanaisha.
Mpaka na kila kitu ukoko na kwangu nabakisha sufuria nyeupe, mimi nakwenda kwetu. Kwa hiyo samahani kidogo, nawapa salamu ndugu zangu wa tawi la kwetu Ngerengere.
Kila la heri.
Kwa hiyo mimi nimefika na ninawakilisha na wa tawi la kwetu Ngerengere wajisikie raha kwamba nimefika na kule nipo.
Ngerengere. Unawakilisha wanangu. Upo.
Hakuna mwe. Mimi naitwa Kichoko.
Kila la heri. Kichoko, asante sana. Mungu akubariki.
Haya, shukrani. Kazi njema na wewe.
Asante sana mwananchi. Hawa ni wananchi wenzetu ambao wamekuja kukata tiketi. Ujumbe wao mkubwa ni kwamba kata tiketi na wewe ili uweze kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Alwatan, mwenzangu ni Move Vibe.
Only on Yanga TV.